Mama na wewe. Yule pale kimwili anaweza akawa mtoto wako. Yule mtoto kabisa. Lakini mama, usipotambua nafasi yake ya umama, kuna baraka hazitatoka pale kuja kwako.
Amen.
Unasikia? Yule ni mdogo wako kimwili kabisa, yani kama mdogo wako yule aliyekufuata, muite mdogo wako. Kwa hiyo kuna vitu utavikosa, nyinyi mtavikosa, nyinyi mtavikosa kwa kutokutambua nafasi ambayo Mungu alimweka.
Thank you, Jesus.
Kwa sababu nafasi hiyo aliyowekwa sio hajajiweka, Mungu ndiye amemweka.
Amen. Yeah.
Angekuwa amejiweka, mipango yote ya kumuua washamuua.
Amen.
Naomba ukae. Nilikuwa naona vision.
Amen.
Nikiwa kwenye maombi. Mama, yani kwamba ata sikiza nikwambie, aliyewekwa kwenye nafasi ana perform according na nafasi aliyowekwa.
Oh yes. Amen.
Hivi mnanielewa ninachosema?
Amen.
Yes. Ukiniambia Bruno, ukiniita Bruno, Bruno hawezi akakusaidia.
Amen.
When it comes Prophet Bruno au baba, niambie cha kufanya.
Oh yes. Yeah. Oh yes.
Haujaniita baba kwa sababu na uwezo wa kukuzaa.
Amen.
Umeniita baba kwa sababu kuna baba yumo humu ndani.
Oh yes, hallelujah.
Yule pale sio mama kwa sababu anaweza akakuzaa.
Amen.
Ni mama kwa sababu nafasi ya kiroho, ya cheo cha kiroho.
Hallelujah, amen.
Sio mama kwa sababu ni mkubwa wako au anaweza kukuzaa.
Amen.
Usipolitambua hilo, hutapata ulichotakiwa kukipata.
Amen.
Nawaoneaga huruma sana watu. Nawaoneaga huruma. Nawaoneaga huruma. Kama unaniita mimi baba, muite na yule pale mama.
Amen.
Ukishindwa kutambua hicho kitu, unaweza ukawa tasa.
Maagano ya kuanza mwaka, maagano ya kumaliza mwaka.
Ehe. Kuanza mwaka na kumaliza mwaka ni jambo kubwa la kiroho linaloweza kuamua maisha ya mtu
Amen. Amen.
kiuchumi, kiuhai, kibiashara, mpaka kifedha.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikilizeni kwamba ni sisi tu ndio ambao tunaanza mwaka kichwa kichwa.
Amen.
Ni sisi tu ndio tunaanza mwaka kichwa kichwa. Lakini kuna wengine wenye akili timamu wakianza mwaka hawaanzi bila kufanya maagano.
Oh yes. Oh yes.
Naposema bila kufanya maagano, bila kutoa sadaka.
Amen. Amen.
Na naomba nisikilize kwa makini. Kila wanaotoa sadaka wanatoa sadaka kwa Mungu fulani.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Unanielewa? Ili Mungu uliyempa sadaka awe na nguvu kwenye mwaka unapoanza na mwaka unapoisha.